Akizungumza katika hafla fupi ya kukabidhiwa kikombe cha mashindano ya Afrika ya mchezo huo yaliyofanyika nchini Ethiopia na Tanzania kushika nafasi ya tatu, afisa michezo wa Baraza la Michezo la Taifa Halima Bushiri ameipongeza klabu ya Mianzini ya mchezo wa Zurkhaneh kwa kupeperusha vyema bendera ya Tanzania.
Baraza la Michezo la Taifa linawashukuru viongozi wa mchezo wa Zurkhaneh kwa kupata ushindi huu, na hivyo basi tunawaomba tu, kwa kuwa mchezo huu bado ni klabu, sasa waunde vilabu vingi zaidi na waunde vilabu katika mikoa mbalimbali ili kupata chama cha kitaifa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mchezo wa Zurkhaneh Abdallah Nyoni amesema timu hiyo ya Tanzania ilipambana kwa nguvu zao zote na hatimaye kushika nafasi ya tatu, huku nafasi ya pili ikienda kwa Uganda na nafasi ya kwanza ikinyakuliwa na Benin.
Zurkhaneh Tanzania ilialikwa kushiriki mashindano ya pili ya mchezo huu kule Ethiopia mwaka jana, na wachezaji wetu kiujumla tukashiriki kwa kupigana kiume na hadi tukafanikiwa kupata ushindi.
Zurkhaneh ni mchezo wenye asili ya utamaduni wa watu wa Iran ambao ulitambuliwa na shirika la kimataifa la UNESCO na ulitumika zaidi kuwajenga vijana kuwa wazalendo kwa taifa lao. Nje ya Irani, mchezo huu unachezwa pia taifa la Azerbaijan na pia ulitambulishwa nchini Iraq katikati ya karne ya 19 na sasa uko Tanzania. Je, upo tayari kucheza Zurkhaneh? Kazi ni kwako. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Isa Ndokeji wa ITV.